Bwana, si ndio maana yake?
Ndio.
Eh.
E bana, magazeti yametawaliwa na habari tofauti tofauti. Gazeti la Mtanzania, habari kichwa imeandika nilinusurika risasi ya fuvu la kichwa, asema Tundu Lissu. Samia amtembelea hospitali, ataka amfikishie salamu rais kwa Rais Magufuli. Sasa ukiangalia hii habari mwenyewe katika mahojiano yake na Financial Time alikuwa anahojiwa Tundu Lissu.
Sasa ndio
Anasema kwamba lile shambulio wakati zinapigwa zile risasi dereva wake alimsaidia, ni kama alimsukuma sukuma kwenda chini hivi kuepuka zile risasi ambazo zilikuwa zinakuja kichwani.
risasi zile. Mhm. Mhm.
Maanake unajua ya kichwani ile ikija
Ah, shule imeisha, inafumua ufuvu, maana ubongo wote nje.
inafumua
Ndio
ili tukio. Kwa hiyo zile zingine zote zikaishia kumpiga mgongoni, zingine mabegani, vunja mkono.
mabegani.
Kwa hiyo
Anasema yeye mwenyewe anakumbuka idadi ya risasi alizopigwa, yeye akumbuki.
hakumbuki kwa sababu zilikuwa ni nyingi na ni shambulio unajua la
Yeye anasema aliambiwa tu 38.